Mara nyingi wengi wetu huenda tukakosa kuthamini mashilingi, labda kutokana na uzito wake au hata thamani yake. Lakini kwa Charles Wanjohi, shilingi hizi ndio humpa riziki kufuatia biashara yake ya kuuza chenji kwa wahudumu wa matatu maeneo ya Eastlands. Alizungumza na mwanahabari wetu Faizal Ahmed na hii hapa taarifa yake.
Mimi kwa majina naitwa Wanjohi na huwa najua kitu kama coin. Kufanya coin ni kuna vile kuna kule tunaenda kuzichukua, unakuja unazifunga zikiwa 450 kama sasa hivi nimefunga hivi na usia magari na 500.
Ya uta kindu icio hata hii nimempatia free.
Na dhao 10 faida inakuwa ndao moja. Ukiuza 1500, ukiuza 15K faida inakuwa ndao moja na 500. Hiyo ndio biashara inakuwa hivyo. Na inakuwa mzuri juu hata unaona hata ukiuza 500 ya dhao 5 bado uko na 500 yako. Kwa hiyo biashara inakuwa mzuri. Imejaa.
Kupata hizo changes inakuanga noma, lakini huwa tusaidia na hizo coins juu kama kwa 100 anakuanga ametoa 10 bob yenye inakuanga tu ni faida yake. Sasa si hizo coins ndio huwa inasaidia sana, kwa sababu unaweza pata tumeamka hatuna pesa ingine kwa mfuko.
Hizi coins husaidia abiria, yani conductors, in a manner that wapate change haraka, wasaidie kusaidiana change kwa customers haraka haraka. Haijalishi eti upate customer anaenda kutafuta change hapa na pale na pale akikimbia kimbia.
Kwa hiyo barabara nimekaa juu niko na karibu miaka 6, na kwa hiyo miaka 6 tuseme kwa nimeuza karibu 4 years. Na kwa hiyo miaka 4 hiyo kazi nimeona imenisaidia.